Ukiamka asubuhi ndo kitu cha kwanza unachokishika. Siku haiwezi kwenda kama haipo karibu na wewe masaa 24. Ikiisha chaji ndo unachanganyikiwa kabisa. Hapa juzi kati, nchi moja ughaibuni, watoto waliandamana kupinga matumizi yake, maana wazazi hawana muda tena nao, wako bize kuperuzi yanayojiri na wanasahau kuwa hata wao wanawahitaji. Naomba nisinukuliwe vibaya, sipingi kuwa ina umuhimu, ila jiulize, unaitumiaje simu yako ya mkononi? Je, inakupotezea muda au inakupa fursa? Simu hiyo hiyo inaweza kukupotezea muda ukashindwa kufanya mambo ya msingi na kujikuta unaishi maisha ya watu. Wewe ndo umekuwa hakimu wa watu wanapokosea. Simu inazalisha uongo kila leo. Simu imevunja ndoa nyingi. Simu imeondoa maana ya utulivu kwenye nyumba za ibada. Simu yako mwenyewe inakupotezea muda wa kufika kwenye hatima yako, na hata hujashtuka. Hakuna maana ya marafiki kukutana tena, maana wakikutana kimwili, lakini fikra zao zote zimetekwa na simu. Hakuna ubunifu, maana ni lazima uangalie kwenye simu alichobuni mwenzio. Unaweza ukahisi naongea sana, ila ugonjwa huu unatafuna kizazi taratibu. Mimi nakuambia, badilisha matumizi yako ya simu muda huu unaosikia ujumbe huu. Simu iwe sehemu ya maisha yako na siyo iwe maisha yako. Itumie inapobidi, fuatilia vitu vya msingi, hakikisha inaleta faida na si hasara. Na mwisho, iendeshe simu yako, usiruhusu ikuendeshe.